Hello, mambo vipi mwana familia ya JS Brand. Karibu katika mafunzo yetu ya graphic design. Leo nitakutengenezea action movie cover. Hivi karibuni nilitengeneza action movie cover ya Mulki. Watu wengi sana waliulizia namna ya kutengeneza cover kama hili ambayo inaonyesha naturality, yani inaonyesha real. Kwa mtu anayeangalia kwa mara ya kwanza anavutiwa kuiona kitu kama hichi. Kila kitu kinaonekana kiko real, ila it's all about manipulations. Yes, kitu cha kwanza ni kunifuatilia mwanzo mwisho. Pia kama mgeni katika channel hii usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa wengine ili uweze kupata ujuzi kama huu ninaokuelekeza wewe. Yes, kitu cha kwanza kabisa nitabonyeza file, new, create new. Nitaenda kuchukua kipimo cha 1080 kwa 1350 pixels. Yes. Kwa nitabonyeza hapo pixels, then nitabonyeza create. Kitu cha kwanza kabisa cha kuzingatia, lazima uwe na asset zote zinazotumia katika project yako. Project nzuri ambayo ni ile ambayo haina mzunguko mwingi, yani unakuwa unajua natoka hapa naenda hapa, nachukua asset hii napeleka hapa. Yes. So unatengeneza project alafu hujui unaenda kuweka nini. So mimi kabla ya hapo nilikuwa nishatengeneza image yangu kichwani, nishatengeneza movie yangu kichwani kutokana na hizi picha nilizonazo. Nilitumia picha hizi hapa. Hizi ndio picha nilizotumia. Yes. Nilitumia hii hapa tanki hapa, jicho, background, mazingira, jicho la tiger, land. So vitu vingi sana nilitumia katika project hii, mawe. So vyote nilitumia, ila vyote ilikuwa katika malengo ya kutumia. Ila sasa nitakuonyesha baadhi. Background kama hii pia nilitumia katika kutengeneza, kuweka uhalisia katika kazi yangu. Nerves kama hizi, moshi. Unaona? So kitu kama hichi hapa, unaona vidonda nilitumia. Yes. So kitu cha kwanza kabisa nitaingiza background yangu. Unaona, nachukua background yangu ambayo naipenda hapa. Sasa nichukue kama hii ya kule. Baada ya hapo nita adjust. Very easy. Nitabonyeza tiki hapo. Yes. So ukaangalia huko, kitu cha pili nikafanyaje? So baada ya kuweka background, nikaamua nimweke mtu kwanza. Ukishaweka mtu unapata picha halisi bwana, kitu fulani niweke sehemu fulani, kitu fulani niweke sehemu fulani. Yes. So baada ya hapo nikaenda nikachukua mtu wangu ambaye ni Mulki. Yes. Baada ya kufanya hivyo, nikataka nimtenganishe na background yangu. Kwa hiyo nita select subject, nitaenda kwenye select subject. Adobe Photoshop ita select subject yangu automatic, ila kuna baadhi ya sehemu ambazo wewe kama graphic designer inabidi uwe mtaalamu kabisa katika kutoa background. So sehemu kama hii hapa nitabonyeza minus kwenye alt kwenye keyboard ili niweze kuitoa. So nitabonyeza shift kwenye keyboard ili niweze ku add sehemu kama hii. So hapa nitaenda haraka haraka kidogo ili kuepusha muda. So baada ya hapo nishamaliza kumselect subject yangu, nitabonyeza select and mask. Yes. So sehemu ya kuselect and mask hii inasaidia kurefine object yangu kama hivi hapa. Nitasogeza smooth pen edges, nitabonyeza hapa decontaminate color, nitaongeza contrast. Baada ya hapo nitabonyeza Nitabonyeza hapa kwenye new layer with mask, nitabonyeza okay. Baada ya hapo nita delete hii hapa ya chini, then nitabaki na hii ya juu, nita convert to smart object. Hii ni subject yangu ya kwanza, nitaweka hapa hivi. Yes, kama hivi hapa. So kitu cha pili nitaenda kuweka object nyingine ambayo ni hii hapa. Yes, nisogeze ruler pembeni, hizi nizitoe. Hizi ruler zitakuja ziku affect pale unapotaka select subject, inakuwa na ile cursor inakuwa na kuforce usogee katika hizi ruler. So ndio maana nimesogeza pembeni ili hata nikiselect subject yangu baadaye select vizuri. Kwa hiyo nitabonyeza subject, Adobe Photoshop ita select subject yangu vizuri. Kitu ambacho kinashinda graphic designer wengi ni kutoa background, complex background. Unaona kama hii sehemu hii ni complex background ambako kuna concentration ya nyororo nyingi. Unaona? So inabidi utumie akili nyingi sana na umakini zaidi. So sehemu kama hii hapa nita minus. Hii nyeupe nita minus.
Sleepless Beats.
Yes. Sehemu kama hii nita minus. Sehemu ambako nataka iwepo kama hapa vile nita minus, hii nyeupe isiwepo. Yes. Vinginevyo utafanya kama nilivyokuelekeza mara ya kwanza. So hapa nitaenda haraka zaidi. So baada ya kumaliza kuselect subject yangu, nitaenda kwenye select and mask. Kama kawaida nilivyokuambia, sehemu hii itakusaidia kurefine image yako. Nitaongeza, nitapunguza shift edges, nitapunguza smoothen, nitabonyeza okay. Baada ya hapo nita delete ile ya juu ya chini, nabaki na ya juu, nita convert to smart object. Baada ya hapo nilisogeza picha yangu kwa pembeni kabisa. Yes, tuangalie kama huku inafanana na huku. Sogeza kidogo hivi. Yes. So kitu kingine kabisa nikachukua nyumba, nikachukua gorofa hapa hivi. Ngoja nipandishe kwenye layer ya juu kabisa. Baada ya hapo nikachagua jengo langu nalotaka. Si tulichukua jengo hili hapa. So nita select subject. Adobe Photoshop ita select subject kwa ajili yangu. Very automated. So baada ya hapo sitaki jengo la huku. Kwa hiyo nitabonyeza alt kwenye keyboard. Baada ya hapo nitaendelea kuselect vizuri hapa subject yangu hii. Yes, nita add selection. Unaona?
Nita minus sehemu kama hizi. So nitaenda haraka haraka baada ya hapa
Sleepless Beats.
nita add layer mask, nitachukua brush tool yangu, nitaanza kupaint pembezoni kabisa chini at the bottom of this image. Nitapunguza flow yangu, nitarudi kwenye picha huku hivi, haiko sawa kivile. Hapa sifanyi kama ifanane na ile kule, ila nataka nikuoneshe ile the main topic ambayo nataka kuonyesha hapa ni jinsi ya kutengeneza, kufanya manipulation, color grading, ambacho kinaweza kuleta kitu kama hichi hapa hivi ambacho kinaweza kuvutia. So inaweza ikawa sio vile vile kutokana na arrangement, ila 90% ya kile kitu ninachotaka kufundisha utakipata hapa. So baada ya hapo nilichukua tena gari. So hakikisha unatengeneza kila kitu chako kabla hujaanza kufanya color grading. Kila kitu chako umekiposition kila sehemu, baadaye ndio unaanza kufanyaje, kufanya manipulations kama kuweka rangi nini. Hapa ninachokifanya ni manipulation of course, ila baadaye ni kufanya kutengeneza, kuongezea effects katika kazi yako. So hapa nita select subject, principle ni ile ile, kwa nitaenda haraka. Yes, baada hapo nita convert smart object.
Baada hapo nitie stones, mawe. So I select subject kwenye hili jiwe. Yes, baada hapo nita add layer mask, nita convert smart object. Nitalishusha hapa jiwe langu. Nitabonyeza alt kwenye keyboard ili iweze kudouble. Nita duplicate jiwe langu. Nitabonyeza tena alt kwenye keyboard ili iweze kuduplicate jiwe langu. Niligeuza namna hii. Yes. Baada hapo ni kuweka background kwa nyuma. So nitaenda tena huku. Chukua background niloweka, nadhani nitachukua hii. Nitarudisha nyuma kabisa. Baada hapo nita add layer mask. Nitachukua brush tool yangu, nita increase the size, nitaongeza flow. So nitafutafuta chini, nita blend vizuri, nitapunguza flow na opacity. Baada hapo tena nitachukua na mti wangu huku sijauweka bado, nitachukua nita drag hapa, maana nitausogeza mbele kidogo, nitamzima huu kwanza, au nitaenda kwenye select subject. So nita select, nitaangalia sehemu ambayo haijaselectiwa vizuri, nita select vizuri kabisa, nime polygon lasso tool.
Sleepless beat.
Yes. So baada ya hapo kilichofuata ni kuongezea background effect huko nyuma. Nenda hapa nikachukua kitu kama hichi, kitu kama hichi hapa, nika drag hapo, nika rotate kama hivi, nita send kwenye back layers. Yes, nita add layer mask. Baada ya hapo nitachukua background ya lasso tool, nitabonyeza kwenye hiyo picha hapo, because the target channel is not cover the composition. Okay, bonyeza hapo. Okay, tafuta hapa hivi, Nitaenda kwenye sehemu ya layer mask, nitachukua brush tool yangu. So nitaanza ku erase, nitaanza ku blend taratibu kabisa. Hapa nitabonyeza hii layer hapa, nitaenda kwenye, nataka nifanye kitu kiwe blurry. Kwa hiyo nitaenda kwenye filter, blur, Gaussian blur, bonyeza okay. Kwenye hii pia niliweka sasa hivi, nitaenda kwenye blur, Gaussian blur. Yes. Kitu kama hichi. Ndani hapa kwa upande wa kuweka vitu vyangu, yani nimemaliza. Asset nilizotumia ni hizi hapa tu chache. So kinachofuata hapa ni kufanya photo editing. Vitu tengeneze hii picha, leta uhai, leta uhalisia. So kitu cha kwanza kabisa nita duplicate layer ya picha yangu, na nitaenda kwenye filter, camera raw filter, nita increase
Sleepless Beats.
exposure, nitapunguza blacks, yes, nitapunguza texture, nitaongeza clarity, nitaongeza details, nitaenda kwenye effect, nitaongeza grain kidogo, bonyeza okay. Unaona eh? Naona blacks is too much. Nitaenda kwenye basics, nitapunguza hii blacks, bonyeza okay. Baada hapo nita convert smart object, nitaenda kwenye filter tena, nitarudia the same process, the same. Kwa muda huu hapa nita increase the texture, details nitaongeza, even grain nitaongeza kidogo. Nita convert smart object, nita kwenye filter, camera raw filter, very simple, very easy. Nenda kwenye basics, ongeza rangi kidogo, yes, punguza exposure, increase texture, yes, hivi ndivyo huwa nataka. Tenda pia kwa huyu wa chini hapa, nita duplicate control J. Dhumuni la control J ni kama nitafanya mistake basi niendelee kutumia tu layer ya chini, nisirudi nyuma, kwa sababu ukishafanya rasterization, ukishafanya conversion to smart object ni ngumu sana kwenye kurudi kwenye kuredo. So nitaongeza exposure, nitapunguza blacks, texture nitapunguza, clarity nitaongeza, details nitaongeza. So uongezeko kwa hivi vitu vipimo inategemea na picha yako jinsi ilivyo. So usikalili kwamba huyu nikaweka mfano 8 sijui na wewe uweke 8, hapana. So inategemea na picha yako jinsi ilivyo. Kwa nita convert to smart object. Nitaenda tena kwenye filter, camera raw filter, tena kwenye details, nitaongeza details. Tena kwenye basics, nitaongeza texture. So baada ya hapo nitaenda kwenye jengo, kwenye hili jengo hapa, nitaenda kwenye camera raw filter.
Sleepless Beats.
Camera raw filter, nitaongeza exposure kidogo, nitapunguza blacks, nitaongeza temperature kidogo, texture nitaongeza, vibrance nitaongeza kidogo, details nitaongeza. Yes.
Hapo ya kwanza itaenda kwenye hii tanki tena, na kwenye filter, camera raw filter, nita apply the same, apply the previous setting. Kwa itatokea hivyo kwenye hii tanki. So nitalishusha kidogo hapa. Na kwenye gari hili hapa nitaenda kwenye camera raw filter. Rahisi sana kufanya manipulations ukiwa unaelewa sehemu zote za Photoshop. Increase sharpening, temperature kidogo, temperature kidogo, punguza blacks, ya details, ongeza details. Yes, kama hicho hapo. Kwenye haya mawe tenda hapa kwenye camera raw filter tena, ongeza sharpening, details nitaongeza hapa. Tenda kwenye, nataka nifanyie curves levels kwenye hii jiwe hapa hili. So nitaenda hapa, nitaenda kwenye curves, nitabonyeza alt kwenye keyboard, nitaenda hapa, nitagusa hapa hivi ili clip mask. So effect itatokea kwenye hili jiwe peke yake. Unavyoona hapa hivi, nashusha, ongeza kiza. Yes, naona inatosha kabisa. Baada hapo nita control I kwenye keyboard. So nitapaka hii sehemu ambayo nataka mimi. Okay, nitaongeza flow na opacity. Nitaongeza kiza upande wa huku hivi, upande mwingine nitaacha. So nitaenda hapa hivi, pia nitafanya hivyo hivyo, nitatumia caps, nita clip mask, then nita yes, kama hapo hivi. Sasa pia kwenye jiwe hili lingine nitaenda fanya hivyo hivyo na curves.
Sleepless Beats.
Nitabonyeza alt kwenye keyboard, nitabonyeza hapa ile clip masked, fanya hivi. So baada ya hapo nenda kwenye color balance. Hapa nitaongeza kidogo hivi. Kwa nacheza cheza naweka wekundu, njano kidogo. Sasa kwenye jiwe hili pia nitafanya vivyo hivyo, color balance. Kwenda kwenye jiwe hili pia fanya hivyo hivyo. So baada ya hapa tutaenda kwenye background kabisa, tutaenda kwenye camera raw filter, nitaongeza saturation, nitaenda kwenye color mixer, kwenye panel ya color mixer nitapunguza blues zisiwepo nyingi. Yes.
Okay. Kitu kama hichi kitakuwa kimetokea hapo hivi. Kitu kinachofuata nitafanya color grading kwenye hii, kwanza nita convert to smart object, alafu nifanye color grading na kwenye camera raw filter color grading, chagua rangi kama hii hapa,
Sleepless Beats.
chagua hapo hivi. Sasa kwa huyu pia na kwenye filter, camera raw filter, color grading. Color grading umuhimu wake inasaidia ku blend object yako iendane na background yako. Unaona? Kwa hiyo inaonyesha kwamba vitu vyako havijajitenga. Unaona? Pia mawe nitafanyia hivyo hivyo. Nenda kwenye camera raw filter tena. Yes, nitaongeza hivi. Bonyeza okay. Kwenda kwenye hii pia. Nenda kwenye camera raw filter.
Sleepless Beats.
Na kwenye gari pia nitafanya vivyo hivyo. Kwenda kwenye mti pia nitafanya hivyo hivyo. Apply previous setting. Adjust kidogo.
So baada ya hapo hivi, naona color grading katika hili jiwe haijafanyika vizuri zaidi.
Sleepless Beats.
Tutaenda hapa, tutaenda kwenye hue and saturations. Kwenye hii poster sijafanya manipulation ya kwenye macho, unaona? So kinachofuata hapa ni kufanya manipulation katika macho, unaona, kwa hii model yetu. So cha kufanya hapa ni kuchukua jicho, kuli drag kwenda hapa hivi, select subject, na convert smart object. Baada hapo nita add layer mask, nitachukua brush yangu, punguza size na flow. Nitachukua pia jicho hilo hilo tena, nita drag huku hivi, nita select subject, select subject, add layer mask, nita convert smart object, nita add layer mask hapa. Nitachukua brush tool yangu, nitaanza kufuta kidogo, nita blend iendane na jicho halisi.
Sleepless Beats.
Baada hapo nitachukua tena vein, nitachukua vein yangu hapa, nita select moja ya vein hapo, kwa nitachukua hii vein hapa, nita add layer mask, nita convert smart object. Baada hapo nita drag hivi, Badilisha mode, angalia mode ambayo inakufaa kwa muda huo hapo hivi. Yes, baada hapo nitachukua kidonda hapa hivi kilichoshonwa. Baada hapo nitazungusha sehemu ambayo naitaka tu. Baada hapo nita add layer mask na convert smart object. Then naanza ku adjust vizuri kabisa kuelekea sehemu ambayo nataka itokee hiyo effect. Add layer mask hapo. Kwa hard light naona ndio rangi ambayo imeendana nao na hii ngozi kwa muda huo hapa. Kwa nitaanza kublend taratibu kabisa. Kuna njia nyingi za kublend image iendane na picha yako, ila mimi naona hii kidogo ndio rahisi, alafu ni simple. So nitaanza kublend taratibu kabisa, usiwe na haraka. Nataka manipulation itokee vizuri, usiwe na haraka. Baada ya hapo tena nitachukua vidonda vya risasi na select kimoja. Baada hapo nitabadilisha mode, nitachukua color burn. Baada hapo nita add layer mask, nita increase the size hapa, nitaanza ku blend vizuri na ngozi yangu pembezoni kabisa huku hivi, punguza na flow, naweza ku blend vizuri kabisa. So baada ya hapo hivi tena angalia tulifanya nini. Yes, nenda tukachukua kitu kama hichi hapa, splash ya damu. Siku zote palipopigwa risasi splash lazima itokee ya damu. Kwa hiyo tunajaribu kutengeneza uhalisia kwa kazi yetu. Baada ya hapo nita change the mode, soft light ni nzuri, add layer mask, Hapo nitaanza kupaka vizuri kabisa huko. Na flatten image yangu kwanza, naenda kwenye levels nione itakaaje. Na kwenye hue and saturation. So baada hapo ni kubali kuandika title yangu. Title yangu ilikuwa The Return. Punguza size. Tabadilisha font kwenda kwenye autography. Hapo nitaenda kwenye edit, transform, nita skew.
Sleepless Beats.
Nita drop shadow. Nitabonyeza okay. So nikushukuru sana kwa kutazama tutorial hii. Usisahau kusubscribe, comment, kulike na kushare kwa wengine waweze kupata ujuzi kama huu. This is the very simple manipulation ambayo nimekuletea leo. Natumaini yatakuja mengine mazuri zaidi ya hii. Yes. Kikubwa ukisubscribe utakuwa updated kwa kila tunachotaka kukipost katika